Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Kataba ala nafsihi annahu la yudhi'u ajra man ahsanu amala. Nahmaduhu subhanahu hamdan shakirin. Wa nashhadu an la ilaha illa huwa wahdahu la sharika lah. Wa nashhadu anna sayyidana wa shafi'ana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyid man sala wa sama wa tahajjada wa qama wa ahya al-layl wan nasu niyam. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alladhina yanfa'uhum faradiya Allahu anhum wa ardahum wa sallim tasliman kathira. Ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwa Allah, fa inna at-taqwa Allah hiya khairu zad nataqaddamu bihi ila khaliqina. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia akatubariki akatuwezesha tukaidiriki ama tukaudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kabla kulli shay, kabla ya jambo lolote, aya ambayo inaishi katika mwezi huu ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhana pale aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Aya hii katika surati al-Baqara ndiyo ambayo inaishi katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhana, hakika Mwenyezi Mungu amewafadhilisha watu kuliko watu wengine, na hususa waliofadhilisha ni ninyi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, misdaqan liqawlihi ta'ala kuntum khayra umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Nyinyi mmefadhilisha kuliko nyumati nyingine, lakini Mwenyezi Mungu Subhana ameyafadhilisha maeneo kuliko maeneo mengine, bali Mwenyezi Mungu Subhana amefadhilisha miezi kuliko miezi mingine. Katika tafadhili ya mitume, misdaqan liqawli ta'ala tilka ar-rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Mwenyezi Mungu amethibitisha hilo, amesema nyinyi mitume hakika tumekunyanyueni baadhi yenu kuliko baadhi nyingine. Lakini kwa ninyi ummati Muhammad, ama kwa sisi ummati Muhammad, kwa sisi ni katika ummati Muhammad, wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu amewafadhili manabii na mitume wote. Lakini Mwenyezi Mungu Subhana amefadhilisha miezi kuliko mingine, na katika tafadhila ya mwezi Mwenyezi Mungu ameufadhilisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, na mwezi huu ukawa ni special kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, na kukumbusheni hadithi takatifu, hadithi al-Qudsi kwa iktisar. Nabiyullah Musa kalamullah ama kalimullah, Nabiyullah Musa ambaye alikuwa akizungumza na Mwenyezi Mungu Subhana, Siku moja akateta na Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hivi una mja ambaye uliomkirimu kuliko mimi? Haithu asma'tani kalam, jambo ambalo mimi ninazungumza na wewe. Mwenyezi Mungu akamsikiza mpaka mwisho. Hadithi ndefu kidogo, na mimi ninakukumbusheni tu. Mwisho Mwenyezi Mungu akamwambia, utakuja umma baada yako, umma huo na mtume wao nimewafadhilisha kuliko ninyi mitume na kuliko nyumati zote, na umma huo ni ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na daraja imepanda vipi? Anasema umma huo nimeujalia mwezi mtukufu wa Ramadhan, nimeujalia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika mwezi huo Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwa mapenzi ya ummati Muhammad, kwanza kabisa Mwenyezi Mungu ameifungua milango yote ya pepo na ameifunga milango yote ya moto. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhana amechukua jukumu mwenyewe kusimamia amri aliyowapa waja wake ummati Muhammad ya kuitekeleza ibada ya funga, funga ya mwezi wa Ramadhani, Ramadhani ambao ni special kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kweli nyumati zote zilifaradhishiwa kufunga, lakini sio mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hazikupewa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umepewa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, usikum wa nafsi, na kuhusieni na kukuhusia nafsi yangu, tumeipata fursa, fursa ambayo ni adimu. Kuipata mwezi wa Ramadhani ni fursa kubwa, fursa ambayo katika utukufu wa umma huu na utukufu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, majibu aliyojibiwa Nabiullahi Musa ya kuwa nimewapa ummati Muhammad mwezi wa Ramadhani na ninakuwa na ukaribu min habril warid, kuliko wembamba wa uzi. Yani Mwenyezi Mungu yuko karibu na sisi waja wake ambao tumeitekeleza ibada ya funga wakati wote, dakika zote, saa zote, mahali pote Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Anamsikilizia mja wake baada ya kutekeleza ibada ya funga, nini anataka kwake ili ampe. Kwani funga hii ni siri baina ya mimi na wewe na siri ya baina ya sisi na Mwenyezi Mungu. Kwani wangapi ambao wangeliweza wakaingia chumbani wakala wanavyokula wakafuta midomo wakatoka nje wakasema mimi nimefunga. Kwa hiyo katika hadithi al-Qudsi anajibiwa Nabiullahi Musa, ummati Muhammad nimewapa mwezi mtukufu wa Ramadhani na ninakuwa na ukaribu na ninawasamehe madhambi yao kila siku. Aliposikia hivyo Nabiullahi Musa akamwomba Mwenyezi Mungu, ninakuomba na mimi unijalie niwe katika ummati Muhammad na unifishe katika ummati Muhammad na unifufue katika ummati Muhammad. Sallu ala rasulillah. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hakika mwezi Ramadhani kwetu ni neema kubwa, neema ambayo hatuwezi tukahesabu mema na mazuri yani yaliyomo ndani ya mwezi huu. Hatuwezi tukahesabu mema na mazuri yaliyomo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na hii imethibitishwa katika hadithi sharif. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau ya'lamu an-nasa ma fi Ramadhan latamannu an yakuna haulan kamila. Laiti watu Mwenyezi Mungu angetufunua macho tukaona yaliyomo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, wallahi billahi tallahi, sote tungelitamani Mwenyezi Mungu ajalie mwezi huu uwe ni mwaka mzima. Ibadallah, Ibadallah, tambueni ya kwamba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameugawa katika makumi matatu. Awwaluhu rahma, kumi tulionalo la mwezi 4 leo ni kumi la rahma. Wa awsatuhu maghfira, na kumi la kati inshallah Mungu atufikishe ni kumi la msamaha. Wa akhiruhu itqu minan nar, na kumi la mwisho inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe ni kumi la kusamehewa waja na kuharamishiwa kuingia katika moto. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, tambueni ya kwamba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyeteremsha Qur'ani, mistaqan liqaulihi ta'ala shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan. Ibadallah, tumepewa fursa, tuitumie fursa hii, fursa adhim. Lakini tambueni ya kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kabla ya Uislamu, enzi za ujahil, walikuwa wakiutukuza mwezi huu. Mambo yao mabaya na maovu walikuwa wakiyaacha kabla Mwenyezi Mungu hajauteremsha mwezi wa Ramadhani. Lakini ulipokuja Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akautukuza zaidi. Lakini napenda kukwambieni na kukumbusheni, tambueni ya kwamba katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna usiku mmoja katika kumi la mwisho, khairun min alfi shahr. Usiku huo ni mbora kuliko miezi 1000. Angalieni haya ndio yaliyomo ndani ya Ramadhani. Usiku huo ukiujaliwa kuupata ni bora kuliko miezi 1000. Kwa maana ukiupata usiku huo, ibada zako za hiyo miaka takriban 83 na kidogo ni zile ambazo sahihi zilizokubalika, hazina dosari wala hazina mashaka. Ukiupata usiku huo, na mema mengi unaandikiwa, mazuri ya sadaka, mazuri ya zaka, mazuri ya wema, mazuri ya kusema kweli, mazuri ya kutoa, yote unaandikiwa ukiupata usiku mmoja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, tumshukuru Mwenyezi Mungu ametupa fursa hii ya kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ni bora na una mengi mema na mazuri ambayo hatuwezi kuyahesabu. Hatuwezi kuyahesabu. Ibadallah, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, usingizi tu akichoka akapumzika akalala, mwenye kufunga wakati anakoroma katika usingizi anaandikiwa thawabu za kuwa anafanya tasbihi iliyokubalika anayokubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akikaa ama msikitini ama mahali popote akinyamaza, anaandikiwa thawabu. Umekaa tu umenyamaza, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia thawabu. Ibadallah, tambueni ya kwamba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, awwalul laila unzila suhuf Ibrahim, tarehe mosi ya mwezi huu ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoteremsha suhufi Ibrahima kwa Nabiiullah Ibrahim. Ibadallah, fursa kubwa na khairi kubwa. Lakini tambueni ya kwamba katika mwezi sita, tukijaliwa kufikia kesho kutwa, ni mwezi ambao unzilat at-taurati ala Musa, ni tarehe ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha Taurati kwa Nabiiullah Musa. Musa katika mitume matata, katika mitume matata kama nilivyotangulia kusema katika hadithi al-Qudsi, aliona namna alivyokuwa anazungumza na Mwenyezi Mungu akaona hakuna mja mwingine, lakini akaambiwa ummati Muhammad, acha mtume wao na kuwa na ukaribu kuliko wewe. Mwenyezi Mungu anaambia Nabiiullah Musa, mimi na wewe nilikuwa nazungumza umbali wa pazia 500, Na mwendo wa pazia moja mpaka nyingine ya pili ni mwendo wa miaka 70,000. Huyu ni mtume, na katika mtume wale walioteuliwa katika tilka rusul, Nabiullahi Musa yumo. Lakini ninyi ummati Muhammad, jinsi Mwenyezi Mungu alivyokufadhilisheni, anakuwa karibu na ninyi kuliko alivyokuwa karibu na Nabiullahi Musa. Ibadallah, tumieni fursa, wakati ni huu. Na mimi ninakutamanieni kila siku muongezeke katika kheri. Unaweza ukaipata saa Mungu akakubalia mambo yako, saa hiyo ikawa wewe ni mtu wa kheri katika maisha haya, na ukaingia barzakh katika kheri na ukafufuliwa katika kheri. Ibadallah, tambueni ya kwamba katika mwezi 13, ndani ya mwezi huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unzila Injil ala Isa alayhi salam. Mwezi 13 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha Injili kwa Nabiullahi Isa alayhi salam. Ibadallah, wallahi hapana fursa kuliko hii. Wewe unasinzia, umelala, unaandikiwa khairi, unaandikiwa thawabu. Ndugu zanguni, kwa kuwa ni mwezi wa Qur'an, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha Qur'an, tujitahidi sana kuisoma Qur'ani misikitini, katika biashara zetu, maofisini, safarini. Chukua msahafu wako uisome Qur'ani, kwa sababu kila harfu moja kwa mwezi huu sio sababu 10, kila herufi ni thawabu 70 au zaidi. Mwenyezi Mungu analipa zaidi kwa herufi moja. Wanawazuoni wanasema sio alif lam mim lile neno likawa ni harfu, la, bal alifu harfu wa lam harf wa mim harf. Ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwa Allah, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi ambao tulikuwa nao Ramadhani iliyopita na leo hatunao? Mimi na wewe tuna ubora gani? Tuna wema gani mbele ya Mwenyezi Mungu tulimfanyia? Leo alhamdulillah ikatuwezesha, katudirikisha, tumeupata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibadallah, ibadallah, huu ni mwezi ambao peke yake Mwenyezi Mungu Subhana ameutaja kwa jina lake ndani mwa Qur'ani, misdaqan liqaulihi azza wa jal, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinati min alhuda walfurqan. Kautaja kwa jina akauita mwezi wa Ramadhan. Ndugu zanguni, fursa tulionayo ni kubwa, na khairi ambayo na neema alizojalia Mwenyezi Mungu Subhana katika mwezi huu ni nyingi, haziwezi tukazihesabu. Enyi waja Mwenyezi Mungu, enyi waja Mwenyezi Mungu, na kuombeni na muwe na matumaini insha Allah. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa dakika chache na tukiwe na yakini kuwa Mwenyezi Mungu atatujibu maombi yetu. Enyi waja Mwenyezi Mungu, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana sayyidina Muhammad imamul anbiya wal mursalin, sallallahu alayhi wa alihi ajma'in, wa ba'd. Ibadallah, usikum thaniya bittaqwa Allah, na kusieni kwa mara ya pili tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu ametuletea khairi kubwa na neema kubwa ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao uliojaa khairi kubwa, mema mengi, mazuri mengi. Lakini tambueni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafunga mashaitani jela ili mashaitani wasiwasumbue waja wake. Haya ni mapenzi makubwa kwa Mwenyezi Mungu kwetu. Kama nilivyosema katika hutuba ya kwanza, huu ni mwezi special ambao Mwenyezi Mungu ameupa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini tambueni ya kwamba Kwa kutekeleza ibada ya funga. Funga ina mambo mengi. Funga ni tiba. Mistaqan liqauli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sumu tasihu. Mtume amesema fungeni mtapata afya. Kwa masaa 12 ambayo sisi hatuli na kunywa, tunatengeneza afya ambayo tuliishughulisha mashine iliyomo katika tumbo kushughulika kusaga chakula mchana na usiku. Lakini katika mwezi wa Ramadhani unaipumzisha, na kuipumzisha kitaalamu unaondosha maradhi, unachoma vitu vingi. Saumu inachoma sukari, saumu inarekebisha pressure, saumu ina mambo chungu mzima. Si maneno yangu, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, fadhila kubwa zilizomo ndani ya mwezi huu, na tambueni Mwenyezi Mungu ameleta takaso la viwiliwili, mistaqa liqaulihi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, likulli shay'in zakah wa zakatul jasadi as-sawm. Kila kitu kina takaso. Mali inakutolewa zaka, mazao yanakutolewa zaka, mifugo inakutolewa zaka, madini yanakutolewa zaka, hata wanyama. Lakini na takaso, zaka ya kiwiliwili chetu ni saumu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametupenda, Mwenyezi Mungu anatupenda ummati Muhammad, ameleta zaka ya viwiliwili vyetu kwa maneno ya Mtume, zaka yenyewe ni saumu. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa, lakini kaamrisha jambo kubwa sana, jambo ambalo kalianza yeye mwenyewe pale aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.